Huku Kenya na Tanzania zikijizatiti kusuluhisha ugomvi wao wa hivi karibuni kuhusu Tanzania kupiga marufuku ndege za shirika la KQ kutua nchini humo, wachanganuzi wa masuala ya kidiplomasia wanasema kuna umuhimu mkubwa kwa suluhisho la kudumu kutafutwa. Victor Kiprop na maelezo kamili.
Punde tu taarifa zilipotokea kuwa ujumbe wa Kenya kwa ibada ya mazishi ya rais wa zamani wa Tanzania Benjamin Mkapa ulikosa kutua, mataifa hayo mawili yalijaribu kuficha ukweli wa suala hilo, upande mmoja ukilaumu hali ya anga na mwingine hitilafu ya kiufundi kwenye ndege hiyo. Lakini hatua ya Tanzania kuipiga marufuku shirika la ndege la Kenya Airways kuingia nchini humo kufuatia walichosema ni Watanzania kunyimwa haki ya kuingia nchini ilikuwa ni thibitisho tosha kuwa hali si hali. Wachanganuzi wa maswala ya kidiplomasia sasa wanasema ugomvi huo unahitaji suluhu la kudumu.
We would have expected better relations, better understanding. And for me, this is where now we need to fix our diplomacy. Both Tanzania and Kenya needs to work on this so that these frictions do not keep to be recurring.
Kwa muda sasa kumekuwa na malumbano baina ya nchi hizo mbili kuhusiana na maswala kadhaa kama vile upimaji wa virusi vya korona kwenye mipaka, utekelezaji wa sera za kanda pamoja na ugomvi baina ya jamii za mipakani. Wadadisi wanaamini hali hii huenda imechochewa na sababu nyingi kama vile utaifa.
In diplomacy, nothing happens without a reason. So Kenya had its own reason, which now Tanzania, of course, reacted. But the push towards nationalism is affecting international relations globally, and Tanzania and Kenya are no exemption.
Kama nchi mbili kubwa kiuchumi katika kanda la Afrika Mashariki, mashindano ya ukubwa pamoja na tofauti ya itikadi za kisiasa huenda pia zimechochea malumbano hayo.
Magufuli, who was so much aligned to ODM leader Raila Odinga, took leadership in Tanzania. Uhuru Kenyatta took leadership in Kenya, and these are regimes which had different ideologies.
Hapo jana, Wizara ya Uchukuzi nchini ilisema nchi hizo mbili tayari zilikuwa zimesuluhisha ugomvi huo.
And we have agreed on all issues, and that advisory which was given by Tanzania Civil Aviation Authority yesterday, we believe by end of the day it will be reversed.
Muungano wa vyama vya wafanyabiashara binafsi EABC inataka sekta ya usafiri wa angani kurejelewa bila masharti ili kuchochea biashara na kufufua sekta ya utalii iliyoathiriwa zaidi na janga la corona. Victor Kiprop, NTV.